Usiku wa kuamkia leo umekuwa ni usiku mbaya sana kwa mashabiki wa Simba, lakini pia klabu ya Simba kwa ujumla, baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs baada ya kuchezea kichapo cha bao 4-0. Na of course tulishuhudia kwa wiki yote hii mashabiki wengi wa Simba na wadau mbalimbali wakiombea Simba kuweza kupata ushindi kwa sababu ni michuano ya kimataifa and of course inawakilisha taifa, japo kuna baadhi ya mashabiki kutokea upande wa pili, watani wa jadi hawa walikuwa wakiwaombea njaa sana Simba. Tumeona ni kawaida sana inapotokea Simba au Yanga akiwa na mtu kutoka nje, ni ngumu sana kuona wakipeana support, lakini kubwa ni kwamba mchezo huu Simba wamepoteza kwa kichapo cha bao 4-0. Ilikuwa ni dakika ya 6, 34, 57 na 63 ndio ambazo ziliamua mchezo huu kumalizika kwa bao 4-0. Sasa ambacho amekifanya msemaji wa klabu ya Simba HajiManara baada ya mchezo huu kuisha, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti tu hii picha ambayo ikionyesha matokeo hapa, alafu kwenye caption akaandika alhamdulillah, tumefungwa na aliye bora usiku wa leo, tumecheza hovyo na tumefanya makosa mengi yaliyostahili adhabu hii, life goes on na still tunazo dakika 90 nyingine za kuamua. Unaona, kwa hiyo amekubali kwamba makosa ambayo wamefanya yamepelekea kupoteza mchezo huu, na anasema kabisa hapa tumecheza hovyo na kufanya makosa mengi yaliyostahili adhabu hii, lakini anaamini kwamba bado kuna dakika nyingine 90 ambazo zitakuwa ni za marudiano, pengine inawezekana Simba wakashinda nyumbani hapa bao 5 na kuwapeleka kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo bado mpira haujaisha, na anasema kwenye mpira chochote kinaweza kutokea, na Simba wakaibuka na ushindi kwenye mchezo ambao utakuja kuchezwa hapa nyumbani. Lakini nimeona pia watu wengi sana wamekuja hapa kucomment kwenye post ya msemaji huyu wa Simba HajiManara. Kwa mfano nimeona comment ya Mpoki, yeye tu amekuja hapa na kuandika kama ulimpenda Kunenge, Sabaya, Chelsea na Simba, bora uwe mlinzi usiku wa leo. Naona yeye ametania kidogo hapo. Lakini pia nimeona comment ya mwingine amesema Simba wapata mhao wa mapiano. Huyu ametania. Huyu mwingine anasema shida mlienda na wachambuzi wengi mkasahau paka wenu da. Watani hao wanatania. Huyu anasema sana msemaji, lakini hakuna kukata tamaa, wanakuja home kwa Mkapa, kitaeleweka tu. Huyu akasema hatuwezi kuwapiga 5 kwa Mkapa, hata tufanye nini, ndio tumetoka hivyo. Mwingine akasema imagine unashabikia Chelsea na Simba, hivi leo usingizi unaotoa wapi? Huyu ni shabiki wa Chelsea lakini pia anashabikia Simba, kote amechezea kipigo. Lakini huyu ameandika ilikuwa inaonekana game nyepesi sana kwenye makaratasi, but on the pitch ni tofauti kabisa, na hii ndiyo kati ya miamba 8 iliyobaki ndani ya klabu bingwa Afrika. Goli la mapema limewatoa mchezoni Simba ndani ya dakika zile, kuruhusu goli hata bado dakika 15, but alhamdulillah hawa jamaa wapo physical fit, then wanatumia sana mipira ya juu. Hili hawakuliona technical bench kuja kukava, ilikuwa too late. Ilikuwa siku mbaya kazini, but alhamdulillah technical bench walijitahidi kudili na uwezo wao mpaka walipokuwa forward watatu mbele kupata hata goli moja, but haikuwa upande wetu. Let's wait second leg. Kama wao wamefungwa 4 kwao, nasi tuna uwezo wa kuwafunga 5 kwa Mkapa. Never give up, we'll come back stronger inshallah. Simba nguvu moja. Kwa hiyo anaamini kabisa kama wameweza kutufunga kwao goli 4, basi wakija kwa Mkapa hapa uwezekano wa kuwafunga 5 inawezekana kabisa, au sio? Mwingine akatania akasema na wasalimu kwa jina la Kaizer Chiefs. Huyu akasema huu sio mwandiko wa Manara, na akataa, msikubali, sio mwandiko wa Manara, tunataka mwandiko tuliouzoea. Anakataa kwamba kwenye caption sio Manara ambaye ameandika hapo. Huyu anasema eti tumecheza hovyo, alafu akacheka. Mwingine akasema yani hamjacheza na Yanga, hamjacheza na Mwadui, kisa kwenda kuwakilisha taifa, alafu akacheka. Huyu akasema kwa kweli leo ndio nimeelewa kwa nini Wangoni waliondoka kwa Madiba wakahamia na Mtumbo, Wazulu sio watu. Huyu hapa shabiki mwingine wa Simba akasema hatukucheza vibaya, this is Simba brother, kwa Mkapa hatoki mtu. Huyu akasema kwa nini mlimkorofisha Shafii jamani, katumwa na Yanga. Unaona? Kwa hiyo kila mtu hapa amekuwa anaamini kwamba inawezekana pengine mchezo ujao tukapata goli 5 na wakaibuka na ushindi kwa Mkapa. Lakini pia wengine wamekuwa wakiwatania Simba kwa kipigo cha bao 4, unaona eh? Lakini muda mchache uliopita ameposti kikosi. Hii ni picha ambayo inaonyesha wachezaji wa Simba, alafu kwenye caption akaandika, nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba kikosi hiki kimeshatolewa kwenye Champions League. Simba hii itakwenda kuishangaza Afrika na dunia. Tutarudi nyumbani kwa kishindo kikuu na mshtuko mkubwa utakuwa kwenu mnaotubeza sasa. Jiandaeni kisaikolojia mapema. Simba hii itafuzu kwenda nusu fainali ya ligi ya mabingwa insha Allah. It's not over until it's over. Ama zao ama zetu. Alafu akaweka alama ya misuli vya mikono kwamba anaamini kwamba Simba hii lazima itavuka hatua nyingine na inakuja kuwashangaza watu. Maana amesema hapa Simba hii inakwenda kuishangaza Afrika na dunia. Tutarudi nyumbani kwa kishindo kikuu na mshtuko mkubwa. Unaona eh? Kwa hiyo hii ndio kazi ya msemaji wa Simba, lazima watie moyo mashabiki, lakini pia anaamini kikosi chake ambacho wanacho kwamba kina uwezo mkubwa, na kwa hiki ni kwamba lazima kwa Mkapa waje kushinda goli 5-0, 5-0 wanasema. Nimeona comment ya Madia amekuja hapa na kuandika, kupata vichekesho hivi piga namba 11111 1, kwamba hiki ambacho amekiandika HajiManara hapa ni kichekesho. Kwa hiyo ili kupata kichekesho hichi basi piga hiyo namba ambayo ni 11111 1. Utani huo. Mwingine akaandika Kaizer anakufa 5 kwa Mkapa, kaeka alama ya fire. Huyo akaandika tunapindua meza kibabe. Kwa hiyo HajiManara ambacho amekifanya hapa ni kuwaambia wanasimba kwamba mchezo unaofuata lazima ushindi na unakwenda kuishangaza Afrika na dunia. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba wamejipanga kuja kufanya maajabu kwenye ulimwengu huu wa soka. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaombea, kwa sababu Simba wanawakilisha taifa, maana ni michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tuwaombeeni waweze kuja kupata ushindi kwenye mchezo ambao utachezwa kwa Mkapa, kuweza kuwafunga Kaizer bao 5-0. Inawezekana kwenye mpira, kwa sababu unakwambia mpira unadunda. Kwa hiyo dua zao na dua zetu pamoja tuwaombee, lakini pia tusubirie tuweze kuona kama itawezekana kuweza kupata ushindi na kuweza kufuzu kwenye hatua inayofuata. Kwa hiki ambacho amekiandika HajiManara, ni kuachie wewe. Je, unaamini kweli Simba unaweza kupindua meza kibabe na kuibuka ushindi kwenye mchezo huo? Achia maoni yako, lakini pia kama ni shabiki wa Simba tuambie una mtazamo gani katika hili, alafu baki na sisi kwa taarifa nyingi zaidi.